Sikia neno la Yesu. Bwana asifiwe. Naona mapepo mengine ni kama hayasikii na hayaongei. Hata ukisema toka, si ile ya kusema stoki. Si unaona sarakasi, lakini kuna hii haisikii na haiongei. But katika jina la Yesu tumepewa nguvu za kukemea mapepo katika jina la Yesu. Wapendwa, kukemea mapepo ni part of us, part of our ministry. Bwana asifiwe. Hata kuna vile unaona hii shida si shida kawaida. Kuna shida ingine inakuja, unaona hii ni kama ya kutumwa. Kemea katika jina la Yesu. Kile unaona hakikufai, you have power. Kuna ile mafundisho Bishop anafundisha, the authority of a believer, yaani mamlaka ambayo tumepewa na shetani anajua tuko na mamlaka, anangojeaga tuyatumie. Wapendwa, tutumie katika jina la Yesu. Tukatae kuchezewa na shetani katika jina la Yesu. Tuna katika jina la Yesu, atoke katika jina la Yesu. Oh, haleluya! Na ya mwisho ni First Peter 5:7. Now that he came to destroy the works of the enemy. Ujue yule Yesu umembeba, mission yake ni kuharibu kazi ya muovu. Na kazi ya muovu tunaijua ni magonjwa, ukosefu, madhara. Yaani huyo Yesu ambaye ako ndani yako alikuja ndio usiwe na hiyo shida, na kama itakuja siku watu wa tunamalizia na First chapter 5 verse 7.
Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Kuwa msi wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni shetani, mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Basi.
Amen. Wacha tufikishe hapo. First Peter chapter 5 verse 7 inatuambia that he cast the whole of your care, all your anxieties, all your worries, all your concerns, once and for all. Kwa sababu sasa Yesu alikuja. Wapendwa, tupeane mizigo yetu kwake. Inakutia hofu hii. Nikikupea karatasi uniandikie, hii inanipea pressure, hii inanipea pressure, hii inanipea pressure. Sijui hapa nitafanya nini, nitafanya nini. I have your answer today. Bwana Yesu asifiwe. Niko na jibu siku ya leo. Cast the whole of your care. Cast it unto him, for he cares for you affectionately. Yani anakuhisi. Yani unajua kuna watu hawana huruma, hawana feelings. Mungu anatufeel. Sisi wanasema haunifeel. Mungu anatufeel. Bwana unapita, anapitia na wewe. Anasema ukipita katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Ukipita katika moto nitakuwa pamoja na wewe. Anasema he cares about you watchfully. Yaani anatazama akitushughulikia. Wakati mwingi tukipata shida tunaonaga Mungu amenihama, Mungu haneni na mimi tena, hana shughuli tena. Bwana asifiwe wapendwa. Tusiwe wa kuharakisha kusema hivyo, tuwe wa haraka kuangalia neno. Neno linasema shughuli zetu tumpatie. Live a carefree life before God. He is most careful with you. Carefree. Si useme sijali, lakini unajali. Ni kusema sijali maana nimempatia. Nimeweka oda yangu. Nimemuoa Bwana katika na verse 7 inasema be self-controlled and alert. Tuwe na roho ya kiasi na tuwe tumekesha. Wapendwa, ni wakati wa mwisho, ni Wakati manabii wa uongo wameinuka, ni wakati kutakuwa na mambo mengi. Soma 24, vita zitasikika, earthquake zitasikika, watu watakosa upendo. The love of God itagrow cold. Upendo wa Mungu utapungua. Tuko katika hizo enzi. But Petro anatuambia, be self-controlled and alert. Your enemy the devil. Bwana asifiwe. Adui yetu ni mmoja na ni shetani. Now that he came, the devil who is our enemy prowls like a roaring lion looking for someone to devour. But what are we supposed to do? Resist him. Bwana asifiwe. Sema resist him.
Resist.
Msimpe nafasi, tusimpe nafasi. Hata kama anakuja kama simba, anaguruma, anaguruma, majirani, familia, kazi, magonjwa. Haya ndio neno linasema, anakuja akitafuta kanafasi kadogo tu, useme Mungu ameniacha. Kanafasi kadogo tu ukose bidii katika kazi ya Bwana. Kanafasi kadogo tu useme umechoka. Ule wakati unasema umechoka, anapata hiyo nafasi. Neno linasema resist him and stand in the faith. Tumkatae, tumpinge na tusimame kwa imani, because we know that our brothers throughout the world are undergoing the same suffering. Hiyo inanitiaga moyo sana. Bwana asifiwe. Unaweza fikiria unateseka juu uko kwa hii church. Hiyo madhabahu ndio inafanya niteseke. Mambo na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa mahali pote, brothers and sisters are undergoing the same suffering. Kama unagonjeka, ndugu mwingine Australia amegonjeka. Kama umekosa, mwingine Amerika amekosa. Bwana asifiwe. Na kama uko na challenge na mambo ya social life, kama ni watoto wako ama ni mahali pa kazi, somebody somewhere is suffering the same suffering, but resist him. Bwana asifiwe. Nimekuja kusema now that he came, Yesu alikuja, mission accomplished. Huduma ya Yesu alimaliza, yeye alituachia. Usimwite Mungu kuja unikemee hii pepo. Pastor, Mungu kuja unikemee hii pepo. That is not our Jesus name. Wewe mwenyewe kemea hiyo pepo katika jina la Yesu. Mtoto wako ni mgonjwa, omba katika jina la Yesu. Ukiona kitu ambao hakifai, kemea katika jina la Yesu. Because tumepewa. Now that he came, we can approach him, the throne of grace, and attain grace. Hallelujah. Wapendwa, Bwana asifiwe. Tunaweza fika katika kiti chake cha enzi bila kubebwa ama kupelekwa. Sema nitajipeleka, nitajibeba katika mbele za Bwana. You get that grace and mercy to help you. Tumwambie Bwana kwa sababu alikuja ajidhihirishe katika jina la Yesu. For this reason Jesus was manifested, that he may destroy the works of the enemy. He came that we may have life and have it more abundantly. He came to seek and to save the lost. Mwambie Bwana katika jina la Yesu. Wakati mwingine it is by violence. Yani the kingdom of God suffereth violence and the violent take it by force. Wani wakati wa ku-apply nguvu za Bwana, damu ya Yesu na Yesu katika la Yesu. Now that he came, maisha lazima ibadilike. Now that he came, lazima tupate nguvu, lazima katika jina la Yesu. In this year of divine breakthrough, now that he came, lazima tupate hiyo breakthrough katika jina la Yesu. Kama alikuja miguu, hata amekujia katika jina la Yesu. Tunatangaza divine intervention katika jina la Yesu. Let's go before God, tumwambie Bwana, sasa kwa sababu ulikuja, mambo lazima yabadilike katika jina la Yesu. Salvation si kusema tu, kingdom of God, kula kunywa, his righteousness, joy in the Holy Spirit. Lazima mambo haya tuyaone katika jina la Yesu. Lazima nguvu hizi tuzipate katika jina la Yesu.
Maana ni nguvu za Injili katika jina la Yesu. Bwana, tunakushukuru, asante kwa sababu ya neno lako siku ya leo. Now that you care, oh, now that you care, katika jina la Yesu. Maana Yesu ulikuja kwa ajili yetu Bwana, tuliokuwa mbali, tuliokuwa katika dhambi, tuliokuwa ili tuwe karibu Bwana na katika tuwe katika jina la Yesu kuishi maisha ya kale katika jina la Yesu. Bwana, walio ndani ya Kristo ni viumbe vipya, ya kale yameisha na tazama yamekuwa mapya. Tunatangaza mapya, tunatangaza jina la Yesu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana Yesu ulikuja, tumekataa kughadhabishwa, tumekataa kuteswa katika jina la Yesu. Tunasema mateso ya ni mengi sana, lakini Bwana unaokoa kwa yoyote katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu, ulibeba dhambi zetu katika jina la Yesu, ulibeba laana yetu, na kwa kutandikwa kwako tuliweza kupata uponyaji, na ajili ya uponyaji wako katika jina la Yesu ulikuja kuweka huru, tunatangaza huru, utakaoweka huru watakuwa huru kweli kweli katika jina la Yesu. Waliofinyiliwa na magonjwa, waliofinyiliwa na muovu, Bwana tunaachilia neema yako Bwana, tunaachilia ukombozi wako, tunaachilia baraka zako kwa watu wako Jehova. Tumekataa kugandamishwa na muovu, watu wako kugandamishwa katika jina la Yesu. Bwana, tunatangaza kwa sababu ulikuja Yesu tupate uzima na tupate uzima teletele. Bwana, natangaza uzima katika maisha yetu katika jina la Yesu. Natangaza uzima katika ndoa zetu katika jina la Yesu. Natangaza uzima katika watoto wetu. Natangaza uzima katika kazi zetu. Natangaza uzima katika biashara zetu. Natangaza uzima katika maisha yetu katika jina la Yesu, katika huduma zetu katika jina la Yesu. Mahali kuna ukosefu, natangaza utele, natangaza utele. You are God of abundance katika jina la Yesu. You are not God of less than enough. You are not God of just enough. You are God of abundance. Na achilia roho ya utele katika maisha yetu katika jina la Yesu. Waliopungukiwa Bwana, naachilia utele, naachilia utele katika jina la Yesu. Waliofinyiliwa Bwana, naondoa mkono wa ule muovu katika jina la Yesu. Wakufinyiliwa Mungu katika jina la Yesu, wakufinyilia watu wa Mungu, wakufinyilia watoto wa watu wa Mungu katika jina la Yesu. Natangaza waachiliwe, natangaza waachiliwe katika jina la Yesu. Watu wako wapokee baraka, wapokee baraka katika jina la Yesu. Naachilia uzima na katika jina la Yesu. Tunakataa hali za upweke, tunakataa hali za ukavu, tunakataa hali za ukame katika maisha yetu, katika maisha ya watu wako katika jina la Yesu. Bwana, naachilia uzima, naachilia uhai Bwana. Walio katika kitanda Bwana, wamegonjeka, wamelazwa, ni watu katika miili yao. Mungu unaweza kuhifadhi hata na mifupa yetu Bwana. Tunatuma neno la uponyaji kwa walio wagonjwa Bwana, wazazi wetu walio wagonjwa, wapendwa wetu walio wagonjwa, watumishi wako walio wagonjwa, wagonjwa, tunaachilia uhai, tunaachilia uhai, tunaachilia uponyaji. Ulituma neno Bwana, nalo likawaponya. Bwana, waponye katika jina la Yesu. Bwana, ulibeba dhambi zetu, ulibeba laana yetu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wale waliokamatwa Bwana na muovu, tunatangaza waachiliwe katika jina la Yesu. Waachiliwe Bwana, watoto wetu waachiliwe katika jina la Yesu. Ndoa zetu ziachiliwe, maisha yetu yaachiliwe, biashara zetu ziachiliwe, pesa zetu ziachiliwe katika jina la Yesu. Tunatangaza Yesu ulidhihirishwa ukaangamiza kazi yote ya muovu katika jina la Yesu. Wacha uonekane kwa nyumba zetu, uonekane kwa maisha yetu, uonekane kazini mwetu, uonekane katika mili yetu, uonekane katika huduma, uonekane katika taifa letu, uonekane katika jina la Yesu. Bwana, tunampinga aliye mwovu. Neno lako linasema ya kwamba tukampinge na tusimame kwa imani. Tunampinga katika jina la Yesu, tunampinga katika jina la Yesu, tunampinga katika jina la Yesu. Yule anayepitia magumu mpaka anauliza maswali, ni kama aliachiliwa. Bwana, mfungue siku ya leo, Bwana, mwachilie siku ya leo, na uache mazuri yakaweza kutendeka katika jina la Yesu. Ulikuja tuwe huru kweli Bwana, na achilia wako wawe huru Bwana, katika jina la Yesu. Ninawaita wapokezi wa kupokea mazuri kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu, waanze kupokea mazuri katika jina la Yesu. Milango iliyofungika Bwana, natangaza ifunguliwe katika jina la Yesu. Milango iliyofunguka, milango inasikia neno la Bwana katika jina la Yesu. Bwana tenda Bwana katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, katika mwezi huu Bwana ambao ni wa divine intervention, Father, I pray that you intervene katika jina la Yesu. Vile uliingilia wakati Danieli alikuwa katika shida, Bwana ukaingilia ukamkomboa mahali pale. Bwana, ingilia katika hali za watu wako, ingilia katika jamii zetu, ingilia katika maisha yetu Bwana, ulete ukombozi. Unasema unatuokoa na shida zetu zote katika jina la Yesu. Wale wako katika mateso mengi, Bwana uwaokoe siku ya leo, na wacha mwezi huu Bwana mtu akashuhudia ushuhuda mpya katika jina la Yesu. Kuna wale pesa zao zimekwama, Bwana nasiita katika jina la Yesu, maana pesa inasikia neno la Yesu. Nasiita kutoka pembe zote nne katika jina la Yesu. Malango ambayo yamefungika natangaza yafunguke katika jina la Yesu. Watu wako waanze baraka mpya katika jina la Yesu, waanze kuinuliwa na kupokea Bwana hata ripoti njema katika jina la Yesu, baraka mpya Bwana katika jina la Yesu. Bwana, kama vile uliingilia watu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, Bwana ukawatoa katika moto na ukaonekana Baba katika jina la Yesu, na mfalme akasema, "He looks like the son of man." Naomba Bwana uingilie, uonekane, machone watu wakuone katika jina la Yesu. Bwana tunakushukuru, Bwana tunakuinua. Now that you came, Father, may you manifest yourself, oh God. May you intervene, oh God, katika jina la Yesu. Twakushukuru Bwana kwa yule ambaye anatazama na moyo wake uko chini Bwana, wacha Mungu ainue, wacha Mungu kamtende mema, wacha Mungu kamwamshe kutoka kwa kitanda, wacha ukawatoe katika shimo la shida Bwana na utelezi Bwana, katika jina la Yesu. Twakushukuru Bwana, twasema ni asante that you came that we may have life, have it more abundantly. I speak life of our lives, oh God, katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu tumeomba tukiamini. Amen.
Bwana kwa ajili ya neno hilo, neno la baraka, neno ambalo tulikuwa tunalihitaji kulisikia katika wakati huu ambao mambo ni magumu, watu wanapitia, lakini kama vile neno limetuambia kwamba Yesu alikuja, ya kwamba tukimbilie kwake tusipotee, tulilie miguuni pake tukimngoja. Na Wednesday tulipokuwa ushirika tulifunzwa ya kwamba tunapongojea hali zetu zibadilike ama tunapongojea muujiza, ngojee tukiserve Mungu. Bwana asifiwe. Tumngojee katika maombi, tumngojee katika kazi yake, na hakika tutapata wimbo kama Hana. Ubarikiwe sana Reverend.
akuzidishie na hiyo iendelee katika jina la Yesu. Wakati huu naalika Pastor Lea, karibu kwa ajili ya matangazo. Karibu.
Amen. Tumebarikiwa kwa sababu ya hicho kipindi. Ibada imekuwa nzuri, tunashukuru Mungu maana tulianza yeye, hata sasa yako pamoja nasi na tutamalizia vizuri.